Katika hema hii nilikuwa natafakari jina. Nilikuwa natafakari jina la huduma hii. Nilikuwa natafakari Bonde la Baraka. Bonde la Baraka. Nilikuwa najiuliza siku za mwanzo nimeanza kukutana na mtumishi kwenye simu tu tunaongea message na nini. Nilikuwa najiuliza sana, huyu mtumishi amesikia nini? Kwa asili ninavyojua ni ngumu sana, lakini amesikia nini? Na juzi nilipokuja nikasoma pale juu, nikaanza kupata majibu alichosikia. Kumbe ni lile jina ndio limekuwa linavuta. Hello? Ni lile jina ndio limekuwa linavuta, kwamba Bonde la Baraka. Yaani manake hapa, yani hata kama watu hawataki, lazima baraka zije tu. Kwa sababu jina ni msingi sana. Jina la mtu ni kitu muhimu mno. Jina la kitu ni kitu muhimu mno. Mimi wakati naanza kufanya biashara, Roho wa Mungu akaniambia lazima uwe na jina lenye maana ambalo litakubeba wewe na biashara yako. Okay, sema sawa kabisa, sawa kabisa. Kwa hiyo tukatafuta jina tukasema, Neema ni jina zuri sana. Grace. Grace ni jina kubwa sana. Tukasema tukiitwa Grace, Grace itatubeba. Tukaita Grace. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Baadaye Roho Mungu akaniambia, vizuri mmeita Grace, lakini nataka muwe na moto. Muwe na moto. Najua moto, yani neno la kupiga kelele kuhusu ninyi. Akasema sasa nataka uite Neema juu ya neema. Amen. Basi nikatii, nikaenda kwa printer nikamwambia Roho Mungu ameniagiza bidhaa zetu zote zikitengenezwa ziandikwe Neema juu ya neema. Kwa sababu kwa kusema hivyo tu biashara itabebwa kwa nguvu ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo ni jina ndio linakubeba, ni yale maneno unayoyasema ndio yanakubeba. Kwa hiyo kwa kipindi cha muda mfupi sana ukiangalia tangu tuanze biashara ni miaka michache tu iliyopita. Wapo watu wengi wameanza biashara miaka mingi sana, lakini hawajafika hata robo ya sisi tulipofika. Kwa nini? Kwa sababu ya lile neno, lile jina tunalolisema kila wakati, Neema juu ya neema. Sasa na mahala hapa ukisema Bonde la Baraka, hili jina halitakuwa bure. Lazima baraka zije zikae. Yaani hata kama hawataki, yaani hata kama watu hawataki, hakuna namna. Sasa tutafanyaje? Hakuna namna. Ndipo hivyo ilivyo, baraka lazima zije. Amen. Kama baraka lazima zije, zinaanza na maneno ya baraka. Sasa maneno ya baraka yameshaanza kuingia katika Bonde la Baraka. Ukishaona maneno yameanza kuingia, basi wewe uko tayari kupokea hizo baraka. Amen. Kwa sababu kila kitu chini ya jua kinaanza katika ulimwengu wa roho. Na kila kitu katika ulimwengu wa roho kinaanza kwa maneno. Na haya ndio hayo maneno, maneno ya uzima yanatamkwa katika Bonde la Baraka. Kwa hiyo weka mkao wa kupokea baraka. Yaani tulia kabisa. Yaani kaa kabisa. Kila siku ukiamka unasema niko kwenye mkao wa kupokea baraka. Amen. Kwa sababu Mungu ameziamuru. Na nyie mlifanya makosa, mimi sijui hayo makosa mliyafanyaje, lakini mkafanya makosa kujiita Bonde la Baraka. Mimi sasa nifanyeje? Nyie kama mmejiita Bonde la Baraka, yeye hana namna, inabidi alete tu baraka. Hakuna namna. Hakuna namna. Inabidi mbarikiwe tu. Yaani sasa tutafanyaje? Hakuna namna. Wangapi wako tayari kubarikiwa na Mungu? Amen. Amen. Neno la Mungu linasema ampokeaye nabii. Halo?
Ampokeaye nabii hupokea thawabu ya nabii. Amen. Wangapi wamenipokea mimi? Wangapi wamenipokea mimi? Amen. Wewe kama unampokea huyu nabii, basi huyu nabii ana thawabu zake nyingi tu za kutosha, yani za kutosha. Kwa hiyo zipokee, uwe tayari kuzipokea, ukae mkao wa kuzipokea, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kusema uongo. Likisema limesema. Kila kitu kitapita, lakini maneno yake hayatapita. Kwa hiyo tumekuwa tunajifunza habari ya baraka, na jana tukajifunza kwa habari ya haki, tukaenda tukajifunza kwa habari ya dhambi ni nini, lakini mwisho wa siku tukakuta kumbe Mungu hakumbuki dhambi wala uasi. Amen. Yeye anakumbuka neema na rehema. Amen. Hayo yote tumejifunza, na tukaenda mbali zaidi tukasema kumbe zipo dhambi aina mbili. Iko dhambi inayoweza kukuua, kukuwepa mauti, afu iko dhambi ambayo haiwezi kukuua wala kukupa mauti. Na Bible ikasema kwenye waraka wa Yohana kwamba mtu ukimwona ndugu yako anatenda dhambi isiyo ya mauti, muombee. Amen. Naye atapokea uzima. Lakini ukiendelea kusoma mbele kwenye ile scripture anasema, lakini siwaambii muombee wale ambao wanatenda dhambi iliyo ya mauti. Dhambi tukajigundua kwamba kumbe dhambi ambayo inamletea mtu mauti ni tu kumwamini Kristo kuwa ni Bwana. Amen. Kwa hiyo ukimkuta mtu anaamini kwamba Kristo ni Bwana na anasema kabisa kwamba Kristo ni Bwana, Kristo alikufa msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, na leo anaishi milele, na zaidi ya yote anaishi ndani yetu, huyo mtu mauti haiko na yeye. Huyo ni mtu mwenye uzima wa milele. Haijalishi yuko wapi unapomuona, haijalishi dini yake unayoijua wewe kwamba uliambiwa sijui hiyo ya watu ambao hawajaokoka. No, wewe sikiliza tu, anasema kuhusu Kristo. Akisema kuhusu Kristo mambo mengine yasikusumbue. Amen. Kwa hiyo hayo yote tulijifunza, tukajifunza, tukajifunza. Lakini zaidi sana wakati wote tulipokuwa tunajifunza, tulipoanza, tulianza kwa habari ya kuzungumza kwamba sheria ni nini, msingi, yani chanzo cha sheria kilitokea wapi. Tukajifunza tukakuta kwamba Mungu alipoumba dunia akawa na Adam na Eva na watu wake wakatenda visivyo kwa namna fulani, wakianzia kwa Kaini. Baadaye Mungu akaamua kuisafisha dunia kwa maji, kuua kila kitu kilichopo. Na alipoua Nuhu akabaki yeye na familia yake, akaanzisha dunia nyingine mpya. Lakini Mungu akaapia kwamba hatakaa angamize tena dunia kwa jinsi hivyo alivyofanya, wala hataangamiza vyote vitambavyo viishivyo duniani. Na baadaye akaamua kutengeneza dunia nyingine ndani ya dunia, akimtumia mtu mmoja alikuwa anaitwa Abraham, ambaye baadaye akaitwa Ibrahimu. Ibrahimu akazaa watoto, akazaa mtoto mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12. Yakobo akabadilishwa jina akaitwa Israel. Watoto 12 wakaitwa watoto wa Israel, likaitwa ni taifa la Israel ambalo ndio likaitwa taifa la Mungu. Mungu akawa na taifa lake ambalo analiangalia tofauti na watu wote duniani. Watu wote wengine duniani hakuwaona, bali alikuwa anaangalia Israeli peke yake. Amen. Kwa hiyo hakuwa anamwangalia mtu yeyote mwingine. Tukasoma kwenye Amos nafikiri, kwenye Amos 3 nafikiri mahala fulani 3:1 tukasoma Mungu anasema, ninyi Israeli peke yenu ndio ninaowajua katika jamii yote ya dunia, wengine wote siwajui. Kwa hiyo ni ninyi peke yenu nitawaadhibu. Amen. Kwa hiyo Mungu ametengeneza dunia yake anaiita Israel. Na Israeli baadaye wanakuja wanapewa sheria na Musa. Tukajifunza kwa nini Mungu aliamua kuwapa Israeli sheria. Tukagundua kwamba kumbe Mungu aliwapa Israeli sheria kwa sababu walikataa kumwabudu yeye, wakaabudu sanamu. Kwa hiyo akagairi kuwapa maneno ya uzima, akawapa maneno ya mauti ambayo ndio ilikuwa sheria. Biblia ikasema kwenye Ezekieli 20 kwamba amewapa sheria hizo ili wafe kwa sababu wameshindwa kumwabudu yeye. Kwa hiyo ile adhabu iliendelea hivyo, kila siku walikuwa wanakufa wanakufa, na hata maandiko yanasema katika jamii yote ya watoto wa Israeli waliotoka Misri na kuvuka kwenda kule, ni wawili tu walioingia Kanaani, wengine wote walikufa. Kwa nini? Walikufa kwa sababu waliabudu ndama. Na ile sheria iliendelea kuwaua, kuwaua, kuwaua. Lakini Inabidi tufike mahala fulani ile sheria ife. Ndipo akaja Yesu Kristo. Ndipo akaja Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja ili kuitimiliza sheria. Na alikuja ili kuitimiliza sheria kwa Wayahudi. Naomba hiyo iwe kamili kwenu. Ili kuitimiliza sheria kwa Wayahudi, kwa sababu Wayahudi peke yao, Waisraeli peke yao ndio waliopewa sheria. Taifa lingine lolote halikupewa sheria, wala ilikuwa haiwahusu. Bible inasema ukisoma katika Waefeso, labda tuanzie hapo leo. Waefeso 2, nikianza kusoma kuanzia mstari wa 11, anasema maneno haya: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mliokuwa watu wa mataifa. Halo? Zamani. Haya ni maneno Paulo anawaambia Waefeso. Waefeso walikuwa sio Wayahudi. Mnajua hicho kitu? Halo? Waefeso walikuwa sio Wayahudi. Waefeso walikuwa sio Waisraeli. Kwa hiyo Paulo anawaandikia Waefeso barua, anawaeleza habari hii hapa ambayo leo tunaisoma. Na tunasoma kwa watu ambao wako katika kundi moja na Waefeso ambao wanaitwa mataifa. Wewe ni mataifa. Halo? Wewe ni nani? Mataifa, kwa sababu wewe sio Mwisraeli. Mtu yeyote ambaye sio Mwisraeli ni mataifa. Tumezoea mara nyingi tukiwa huko tunatembea, mtu ambaye hajaokoka anasema ah, huyo ni mataifa. No, tunakosea. Tunakosea. Mtu yeyote ambaye sio Mwisraeli wa kuzaliwa kwa damu, sio mtoto wa Yakobo wala sio mtoto wa Ibrahim, ni mataifa. Sasa Paulo anawaandikia Waefeso kwa sababu ni wa mataifa, anawaeleza maneno haya. Anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono. Kwamba, sikiliza sasa mstari wa 12, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Halo? Zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Mmenielewa ninachosema? Yaani wakati huo mtu yoyote ambaye hakuwa Mwisraeli alikuwa hana Kristo, hana tumaini, wala hana Mungu. Yupo tu. Kwa nini Mungu alitenga watu wote duniani akawatenga na Israeli? Kwa sababu Israeli ndio aliwaita watu wangu. Israeli ndio aliita dunia yangu. Israeli ndio alikuwa anaita ulimwengu. Ukisoma kwenye Bible mara nyingi anasema mwisho wa ulimwengu, mwisho wa dunia. So kuna wengi wanafikiria labda nisiingie kwenye hicho, nitaanza kuwachanganya. Ipo siku nitakuja kusema hichi. Kwa hiyo Mungu ametengeneza dunia ndani ya dunia ambayo anaita Israel. Alafu watu wengine wote akasema hawa wengine wote siwajui. Akawaita mataifa. Hawa wote siwajui. Wote wakiwaingilia tu Israeli kidogo ninawatandika na waua. Ukiangalia Waisraeli walivyokuwa wana move kutoka walipovuka mpaka wakaenda mpaka kufika Kanaani, waliua mataifa mengi sana. Na kila taifa lilikuwa likisikia wana wa Israeli wanakuja, wanaogopa. Kwa nini? Wanasema hao wana Mungu. Wao walikuwa hawana Mungu. Kwa hiyo Bible inasema kwenye Waefeso tumesoma sasa hivi kwamba walikuwa wamefarakana na jamii ya Israeli. Walikuwa hawana tumaini wala hawana Mungu duniani. Umeshanielewa? Tuko sasa? Kwa hiyo Kristo akaja kwa watu wake. Bible inasema kwenye Yohana 1, alikuja kwa walio wake. Halo? Alikuja kwa walio wake. Hakuja kwa mdengereko. Hakuja kwa mruguru. Hakuja wakati huo, hakuja kwa hao. Wakati fulani niliwahi kusikia Muislamu mmoja anahubiri mahala kwenye nani? Akawa anazungumza hichi. Unaweza ukakipinga sana usipokijua, lakini ukikijua utakubaliana naye kwamba Kristo alipokuja hakuja kwa Mluguru, hakuja kwa Mtanzania, hakuja kwa Mmarekani, hakuja kwa Mkanada, alikuja kwa Mwisraeli. Sasa hicho kitu Uislamu umesimama nacho mpaka leo, lakini hawajui kilikuwa kinaenda kinabadilika mahala.
Kwa hiyo na wewe ili ujue neno la Mungu lazima ujue hivyo kwamba Kristo hakuja, alipokuja mara ya kwanza hakuja kwa Mluguru. Kwa nini? Kwa sababu Mluguru alikuwa hajapotea. Mluguru alikuwa hajapotea. Mluguru alikuwa hana sheria inayomwambia umepotea. Marekani alikuwa hana sheria inayomwambia umepotea. Mwisraeli alikuwa anaambiwa usizini. Lakini Msamaria hakuambiwa usizini. Kwa nini? Mwanamke Msamaria kisimani anakutana na Yesu. Mwanamke Msamaria kisimani anakutana na Yesu. Yesu anamuomba maji. Yesu baadaye anamwambia, ungejua ungeniomba mimi maji. Anamwambia, wewe maji ungeateka na nini wakati hata cha kuchotea huna? Akaanza kumwambia taarifa zake, akamwambia, sikiliza, unajua wewe ungejua mimi nilicho nacho ungechukua kutoka kwangu. Kivipi? Anasema, unajua, najua taarifa zako. Umekuwa, akamuuliza kitu fulani, akamwambia, nenda ukamuite na mume wako aje. Akasema, sina mume mimi. Akasema, umenena vyema, kwa sababu unajua unao watano, hata leo uliokuwa naye sio mume wako. Hivi unaelewa ninachosema? Manake alikuwa anazini. Lakini kulikuwa hakuna sheria inayomwambia umezini. Na hakuna mtu aliyempiga mawe. Wasamaria walikuwa wanazini na hakuna sheria inayowaambia usizini. Wasamaria walikuwa wanaiba, lakini hamna sheria inayowaambia mmeiba. Kwa nini? Sheria ilikuwa kwenye mipaka, haivuki. Sheria ilikuwa kwenye makabila, lazima aidha uwe Myuda au uwe Mbenjamini au uwe Yusufu, uwe katika kabila 12, ndio sheria ya Musa inakuhusu. Tofauti na hapo haikuhusu, nyamaza kimya. Kwa hiyo Yesu alipokuja anasema nimekuja kuokoa, kutafuta kondoo ya Israeli iliyopotea. Imepotea kwa nini? Kwa sababu ya Torati. Torati imewapoteza. Torati imewafanya wamekosa haki. Kwa hiyo Kristo amekuja kuitimiza Torati. Anasema kwenye Mathayo, anasema sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Kutimiliza Torati aliyopewa Israeli. Kumtoa Israeli kutoka kwenye laana. Wagalatia 3 anasema amekuja kutukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Lakini ukumbuke alikuwa anakomboa Waisraeli, sio mtu mwingine. Mataifa tulikuwa tumefarakana na jamii ya Israeli. Tuko nje ya ahadi na maagano yaliyopewa Israeli. Tuko hayatuhusu. Tuko pembeni, tunasubiri mpaka wakati wetu ufike. Na ndio maana hata Petro wakati amepewa ujumbe na Mungu akaenda kwa Kornelio kwenda kuhubiri Injili. Aliporudi kwa Wayahudi akawaambia nilikuwa nimeenda kule kwa mataifa, walimjia juu. Wakamwambia unawezaje kwenda kuongea neno la Mungu kwa mataifa? Unawezaje? Kwa mfano, unawezaje? Akawaambia jamani, Matendo ya Mitume utaenda kusoma 10 kwa wakati wako. Jamani, akamwambia jamani, sio mimi. Mimi nalikuwa katika usingizi nimelala, nakaona maono. No, nilikuwa nimekaa ndani gorofani nikaona maono, na ndipo kapu likashushwa. Na nikaona mle kuna wanyama wengi. Na Bwana akaniambia jitwalie wanyama hao ule. Na mimi nilipoangalia nikaona kabisa kuna wanyama ambao ni najisi, kitimoto kimo humo, nguruwe wamo humo, mbata wamo humo. Nikamwambia Bwana, mimi kama niishivyo kitu najisi hakiwezi kuingia ndani yangu. Mungu wa mbinguni akamwambia wewe tena ukome kuanzia leo. Hello? Tena ukome kuanzia leo, usije ukakiita kitu nilichokitakasa mimi najisi. Na ndipo akaniambia ondoka uende mpaka mahala fulani. Ukifika huko utamkuta mtu, uende ukamwambie maneno yangu. Ndipo injili inaenda kuhubiriwa kwa mataifa kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Tena Yesu ashaondoka siku nyingi. Yesu ashaondoka siku nyingi. Mission yake kwa Wayahudi ameshamaliza. Ndipo injili inaanza kutoka kwenda kwa mataifa ambayo mpaka leo wewe Mluguru unaisikia.
Lakini yeye alipokuja hapa hakuhubiri habari yako, alihubiri habari ya Israeli. Kwa hiyo tusijichanganye tukajiingiza kwenye vitu vya Israeli ambavyo havituhusu. Kimojawapo ni Torati, haituhusu, sio ya kwetu. Sio ya kwetu. Kuitaja tu ni makosa, kuitaja tu ni makosa. Sio agano letu. Agano letu ni agano jipya, agano la damu ya mwana kondoo. Ndio agano ambalo tunalizungumza sisi, ambalo lilimsafisha Israeli. Lilipomtoa Israeli kutoka kwenye laana ya Torati akawa huru, ikaruhusu sasa hata Israeli kuchangamana na mataifa, kwa sababu Torati pia ilikuwa inamwagiza Israeli asikae pamoja na mataifa. Ukisoma kwenye Wagalatia 2, Petro anakwenda na Paulo mahala kwenda kuhubiri Injili. Na walipokwenda kule, Petro akawa amekaa na mataifa. Bible inasema Petro alipoona ndugu kutoka Yerusalemu. Halo? Alipoona ndugu kutoka Yerusalemu akajitenga na mataifa. Kwa nini? Kwa sababu Torati ilikuwa inamkataza kukaa na mataifa. Ndio maana hata yule mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, ni tangu lini hata Myahudi akachangamana na Msamaria? Yesu akamwambia, saa imekuja. Halo? Halo? Saa imekuja. Saa imekuja na imefika kwamba hawa watu wawili watakaa pamoja. Akasema, maneno haya unayoyasema kwenye vitabu nikisoma wanasema kwamba kuna anayekuja Masihi, akija atatuambia mambo haya yote. Akamwambia, aha, hayo maneno unayoyasema wewe, huyo Masihi unayemzungumza wewe ndio huyu aliyosimama mbele yako. Anazungumza maneno gani? Ya Myahudi na Msamaria kukaa pamoja. Kusiwe na Myahudi wala Myunani, kusiwe na mtu mume wala mtu mke, tusiwe na mtu huru wala mtumwa, bali kuwe na mtu mmoja katika Kristo, mmoja ambao inaitwa umoja wa imani, ambao ndio jana nilizungumza. Makanisa badala ya kutafuta hicho kitu ambacho ni umoja wa imani, wanatafuta vitu vyao. Mimi MKKT, mimi Mroman, mimi Mpentecost, mimi Msabato. Wewe, hiyo sio asili ya Kristo. Hiyo ni asili ya shetani. Ukiona mtu anatengana, ujue huyo asili yake ni shetani. Yesu mahali fulani aliwaambia wanafunzi wake, akaniambia, yoyote atawanyaye hana asili ya nini, lakini yoyote anayekusanya ujue yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tuna asili yetu ni kukusanya, kuweka watu pamoja. Ndipo inapotimia Zaburi ya 1:33. Ni jinsi gani ilivyo vyema ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Tukae pamoja kwa umoja. Anatoa mifano, anasema hiyo habari hiyo inafananishwa kama vile mafuta yashukao kutoka katika ndevu ya Haruni ikashuka hata kwenye upindo wa kanzu. Alafu anamalizia pale mbele anasema maana katika hilo ndipo ilipoamriwa baraka. Baraka imeamriwa watu. Imeamriwa wapi? Imeamriwa kwenye watu kukaa pamoja. Mkishaona mmeweza kukaa pamoja, baraka itakuja. Kwa hiyo katika hili bonde la baraka, ili tutimize maandiko haya ya bonde la baraka, tuanze kukaa pamoja. Mdomo wako usitamke utenganifu hata siku moja. Wala moyo wako usiwaze mabaya ya kutengana na mtu hata siku moja. Baraka itamiminika, utashangaa. Kwa hiyo sisi ni wa mataifa, tumetengwa na jamii ya Israeli. Tumetengwa kabisa. Tumetengwa kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuonyesha kitu fulani kwenye dunia. Dunia anataka wajue habari zake. Maana kuna wakati nishawahi kukaa nikajiuliza, hivi ni kwa nini Mungu alichukua wana wa Israeli akawapeleka utumwani miaka 400? Kwa nini? Kwa nini? Siku moja Roho wa Mungu akanijibu, akaniambia, Niliwapeleka utumwani miaka 400 ili wanijue mimi, ili wanifahamu mimi. Na wasingeweza kunifahamu kama wasingeijua shida. Nikwambie kitu kimoja. Si unaona hapa tulipokaa wengi hivi? Kama kungekuwa hakuna shida, kungekuwa hakuna kufa, kungekuwa yani mtu unaamka unakwenda tu, yani ufanye chochote, yani wewe unakwenda tu. Na kuhakikishia leo sasa hivi hakuna mtu mmoja angekuwa amekaa hapa. Nakwambia kweli. Nakwambia ukweli. Nilitaka waone moto, waione shida, waione kabisa kabisa, alafu mimi niwatoe. Alafu kila wakati nikiongea nao wawe wanakumbuka shida. Sasa Mungu kamtuma mwanaye Kristo ili awakomboe wa Israeli kutoka kwenye shida, kwenye laana. Kristo amewakomboa wana wa Israeli. Lakini sisi wa mataifa tumetengwa. Tunaingiaje? Tunaingiaje kwenye maagano ambayo hayakuwa ya kwetu? Ukumbuke juzi wakati nafundisha niliongelea habari ya Ibrahimu na mtoto wake. Wangapi wanakumbuka? Ibrahimu na mtoto wake. Nikasema Ibrahimu akamzaa Ishmaeli, akajua ndio mtoto wake. Mungu akamwambia, mtoto wako atatoka kwenye viuno vyako. Lakini alipomzaa Isaka, hakuna tofauti kati ya Isaka na Ishmaeli. Haipo tofauti yoyote, kwa sababu wote wamezaliwa kutoka kwa Ibrahimu. Na ndio maana hata Mungu akasema hata huyo Ishmaeli nitambariki, atakuwa taifa kubwa sana kwa sababu ametoka kwenye uzao wako. Kwa hiyo Ishmaeli na Isaka hawana tofauti, wako sawa. Ila Mungu anazungumza habari ya mtoto kutoka kwenye viuno vya Ibrahimu. Kwa hiyo moja kwa moja tunamwangalia Isaka kama ndio mtoto kutoka kwenye viuno vya Ibrahimu. Na neno la Mungu ukisoma mahala fulani anasema maana uzao wako utatoka katika Isaka. Okay. Lakini nikisoma katika Wagalatia anasema maneno haya. Hem, tusome. Nikianza kusoma Wagalatia 4 mstari wa 21 inasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili. Halo? Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi, mmoja kwa muungwana. Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili. Halo? Halo? Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili na yule wa muungwana alizaliwa kwa ahadi. Amen. Sikiliza sasa mstari wa 24, huu ndio nataka uushike. Kwa maana mstari wa 24 anasema mambo haya husemwa kwa mfano. Halo? Halo? Mambo gani husemwa kwa mfano? Mambo gani husemwa kwa mfano? Amesema mambo haya husemwa kwa mfano. Mambo gani husemwa kwa mfano? Mambo ya mtoto ambaye anaitwa Ishmael na Isaka ni mfano. Hivi mmeelewa ninachosema? Ni mfano, sio yenyewe. Maana kwenye kanisa huwaga tunashindana tena, especially tukikutana na ndugu zetu ambao tunawaita wenyewe watoto wa mama mdogo. Mimi sijui tunatoa wapi. Hii tunatoa wapi watoto wa mama mdogo? Imetokea wapi? Sio ya kibiblia, haijaandikwa mahala popote. Wala haijawahi kusema kwamba watoto wa Ishmaeli ndio Waislamu. Haijawahi kusema hivyo. Haijawahi. Haijawahi kusema hivyo. Lakini Ishmaeli ninachojua ni kwamba alivyozaliwa aliingia kwenye grupu ya mataifa. Ishmaeli alipozaliwa aliingia kwenye grupu ya mataifa ambaye ni sawa sawa na wewe. Kwa hiyo na wewe ni Muislamu. Isaka alipozaliwa aliingia kwenye jamii ya Israeli.
Lakini mambo yote haya ya watoto hao wawili ni mfano, sio halisi. Ni mfano. Kwa hiyo tusiumbishwe na mifano. Tutafute vitu halisi. Mambo haya ni mfano wa maagano. Sio maagano yenyewe, ni mfano wa maagano. Kwa hiyo tusitambie Ishmaeli wala tusitambie Isaka. Ila tumtafute mtoto wa Ibrahimu alikuwa ni nani? Mtoto ambaye Mungu alisema kwamba katika wewe mataifa watajibarikia. Watajibarikia katika uzao wa Ibrahim. Ni nani huyo? Ni nani huyo mtoto ambaye ni mtoto wa Ibrahimu? Ni yupi? Hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa ukae chini uviangalie kwa kina kabisa, uelewe haya mambo yalivyo. Mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu anaambiwa na Mungu, nenda ukamtoe mtoto wako Isaka umchinje kwa sadaka ya kuteketeza. Ibrahimu anamchukua mtoto wake, anaenda naye mpaka kule Moria, anamweka kwenye madhabahu, anamfunga kamba, anamweka kwenye madhabahu, anachukua kisu, anataka kuanza kumchinja. Mungu, malaika anasema juu, usimzuru mtoto. Amen. Angalia nyuma yako yuko mwana kondoo. Ibrahimu anaenda kumchukua mwana kondoo, anakuja anamweka madhabahuni, anamchinja, damu inamwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Lakini ni mwana kondoo, ni mwana amechinjwa. Lakini alitakiwa achinjwe mtoto wake. Je, yule aliyochinjwa ni mwana kondoo gani? Anaitwa nani yule mwana kondoo? Anaitwa nani jina lake? Ya, ina sound vizuri. Ina sound vizuri. Ibrahimu alimchinja mtoto wake. Ibrahimu alimchinja mtoto wake. Ili iweje? Mathayo 1:1 anazungumza habari hiyo ya Ibrahimu kumchinja mtoto wake. Mathayo 1:1 kitabu kinasema hivi. Kitabu cha ukoo wa Yesu. Kitabu cha ukoo wa Yesu. Alo, niko na watu. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu. Ukiendelea pale mbele anasema mwana wa Daudi. Amen. Mwana. Alafu mbele anasema mwana wa nani? Mwana wa nani? Mwana wa nani? Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo mtoto wa ahadi hapa hakuwa Isaka. Isaka ni mfano. I like that statement. Isaka ni mfano. Mtoto wa Ibrahimu ambaye alikuwa anatakiwa kutolea sadaka anaitwa Yesu Kristo. Ndio mtoto wa ahadi. Na ni mtoto wa Ibrahimu halisi. Na Ibrahimu alimchinja kihalisi. Alimchinja lini? Katika mlima Moria. Alimchinja Yesu Kristo. Ndio maana kwenye maandiko ukisoma, jana nilimsikia mtu mmoja anasema humu ndani, anasema maana Yesu alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Si mlisema hivi? Kuna mtu alisema, nani alisema hivi? Mtumishi hapa alisema kwamba Yesu alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Alichinjwa lini? Alichinjwa na Ibrahimu katika mlima Moria. Anapozungumza kabla ya misingi ya ulimwengu, azungumzi habari ya ulimwengu huu tulionao, anazungumza habari ya ulimwengu ambao Kristo na Mungu aliufanya kupitia Ibrahimu. Akamchinja, damu ikamwagika, na ilipomwagika injili ya neema ikatangazwa.
Amen.
Ukisoma tu, nenda ukasome kwa wakati wako. Hebu tuisome tu Mwanzo 22. Tuisome tu pale. Mwanzo 22. Nataka uone injili inahubiriwa sasa. Mwanzo 22 mstari wa 15. Anasema hivi: malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa. Halo? Halo? Mimi Sijui kama unaelewa Mungu. Mungu amesimama na anasema nimeapa. Mungu. Imagine Mungu anaapa. Sijui kama umeelewa ni jinsi gani umebarikiwa. Mimi na sidhani kama unaelewa. Mungu aliapa. Sikiliza anavyosema. Anasema Mungu anasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako, halo, uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa, na katika uzao, halo, halo, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Hiyo ndio injili. Ukisikia injili inahubiriwa, hiyo ndio injili. Wagalatia anasema injili ilihubiriwa miaka 400. Hello. Injili ilihubiriwa kwa Ibrahim miaka 420. Miaka 400? Miaka 400 kabla ya Torati. Ilianza kuhubiriwa injili kwanza. Yesu alipokuja, alikuja kuthibitisha tu injili ambayo ilihubiriwa na Ibrahim kwa Ibrahim. Lakini injili ilihubiriwa kwanza kwa Ibrahim. Hebu tusome Wagalatia. Wagalatia 3. Sikiliza, sikiliza. Nitasoma kuanzia mstari wa 15. Nishaisoma na irudia tena. Anasema, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la wanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Yani mzao wa Ibrahimu, yani sio Isaka. Ahadi zilikuwa kwa Kristo, sio kwa Isaka. Kwa hiyo usigombane na watu kusema ni Isaka. Sio Isaka wala sio Ishmaeli. Hakuna mama mdogo wala mama mkubwa hapo. Hakuna. Hakuna mama mdogo wala mama mkubwa. Ahadi zilinenwa kwa mzao wako, yani Kristo. Nisemalo ni hili, agano lilithibitishwa kwanza na Mungu. Torati ilitokea miaka 430. Okay, ni 30 kumbe. Miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Miaka 430. Yaani Mungu anamhubiria Ibrahimu Injili, anamwambia Ibrahimu, katika wewe mataifa wote watabarikiwa. Wote watabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe umenisikia. Amen. Sasa Torati inapokuja baadaye haiwezi kutangua ile ahadi. Torati haiwezi kufanya nini? Haiwezi kutangua ile ahadi. Ahadi ya kusema wewe utabarikiwa. Maana mtumishi mmoja atakwambia wewe unajua una laana kwa sababu inaonekana baba zako walikuwa wanaabudu. Nyie kwenu machifu machifu nyie. Si ushasikia hayo maneno? Nyinyi kwenu machifu machifu. Basi inabidi uende kwenu kwanza ukavunje madhabahu zile. Uvunje zile madhabahu afu ujenge madhabahu nyingine. Watu wanaondoka bwana, wanakwenda mpaka huko makwao. Wanahangaika na kuvunja madhabahu. Ipi utaivunja wewe? Wewe ni mwana wa Ibrahimu. Kivipi? Tusome kwenye Wagalatia hapo hapo uone jinsi gani unakuwa mwana wa Ibrahimu. Wagalatia 3 hiyo hiyo. Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu. Halo? Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, Basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Wangapi hapa ni Wakristo? Nyosha mkono juu. Kama wewe ni Wakristo, basi umekuwa uzao wa Ibrahimu ambao umeahidiwa kubarikiwa. Hakika Mungu alisema, Jesus, this is too much. Mungu akasimama akasema, kama niishivyo na hapa, hakika kukubariki nitakubariki. Mimi naogopa hayo maneno ya kuapa ya Mungu. Alafu kuna mtumishi mmoja anakuja tu anakuongelea laana. Tena akianza tu kuongea mwambie wewe ushindwe wewe. Na Bwana akukemee. Yeah. Yaani ukisikia anaanza kuongea tu umwambie Bwana na akukemee. Ikiwa kwenye redio zima, ikiwa TV zima, yani usisikilize. Kwa sababu wewe ni uzao wa Ibrahimu. Na wewe ulibarikiwa miaka 430 kabla ya Torati, baraka zako zilisemwa. Haleluya. Yeah. Unakombolewa na nini wakati wewe umesema unamwamini Kristo? Ukishamwamini Kristo wewe ni uzao wa Ibrahimu. Hivyo basi mtu akiwa katika Kristo, that is too much, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanya nini? Yamepita. Tazama yote yamekuwa. Sasa why? Wewe ni kiumbe kingine kabisa. Uzao mteule, ukuhani mtakatifu, wewe. Nilikuwa naongea jana, wachawi wakishajua hicho kwamba umejua wewe ni uzao wa Ibrahimu. Yeah. Kila wakija wanachokutana nacho wanajua wao. Baada ya kujua wewe ni mzao wa Ibrahimu, sasa nataka ujue neema zinazotembea nazo katika uzao wa Ibrahimu. Amen. Amen. Mungu amewabariki sana.
Umenifanya ibada ya